Asante sana, sisi tushapoa, tunamshukuru Mungu.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Zambi, Advocate Zambi.
Ambaye ni nani wa?
Ni msemaji wa familia lakini pia ni kaka wa mtoto wa marehemu. Ndiyo.
Aha. Sasa hivi nini ambacho kinaendelea na pengine?
Baada ya mazishi ambayo yamefanyika wiki tatu zilizopita, kinachoendelea ni kwamba jana tumempokea mtoto ambaye alikuwa shuleni, na mtoto huyu hatukumpa taarifa yoyote kutokana na hali halisi ilivyokuwa, kwa sababu alikuwa anaanza mitihani wiki moja tu iliyokuwa inafuatia baada ya kifo cha baba yake. Kwa hiyo tuliona kwamba kitu pekee ambacho mtoto sasa tunaweza tukaanza naye kukiarrange ni kuhakikisha kwanza anafanya mitihani yake salama. Kwa hiyo hatukumpa taarifa yoyote. Kwa baada ya kumaliza mitihani siku ya Jumatano, basi siku ya Ijumaa, siku ya Alhamisi ya mchana walianza safari, lakini bahati mbaya walichelewa sehemu kutokana na gari kupata shida njiani, kwa hiyo waliingia jana asubuhi saa 10:30 alfajiri. Kwa hiyo jana tukampokea, lakini tulifanya ibada. Baada ya kufanya ibada, baada ya kumpokea tulimpa taarifa ya kifo cha wazazi wake pamoja na wadogo zake, na tulifanya ibada nyumbani. Baada ya kumaliza ibada ilibidi tumpeleke makaburini ambako walienda kuona ndugu zake walipolala, ikiwa ni pamoja na kuweka mashada ya maua.
Aha.
Kwa hiyo kwa sasa tumempokea mtoto, tuko naye hapa nyumbani na tunamshukuru Mungu. Mtoto anaendelea kurecover polepole.
Sawa. Kwenye
Anarecover polepole na anahitaji, tumempa utulivu na tumemkabidhi kwa mtu maalum ambaye wako naye, wanaendelea naye polepole.
Aha, ni mwanasaikolojia wa mtu wa namna gani?
Hapana, ni ndugu kwanza, kwa sababu kwa hali alionayo bado psychologist bado hajachukua nafasi yake, japo ni mpango wa familia kwamba lazima akutane na psychologist.
Aha, lakini kwenye kumpa hii taarifa ni taarifa nzito sana. Mlitumia utaratibu gani sasa kumfikishia na ilikuwaje katika kipindi hicho?
Tunamshukuru Mungu. Kama ambavyo unavyosema ni taarifa nzito. Unajua haya matatizo yakitokea yasikie tu kwa mtu mwingine. Lakini sisi kwa sababu limeshatukuta tunakabiliana, tunapitia katika wakati mgumu kiujumla. Tunapitia katika wakati mgumu na tunamshukuru Mungu anazidi tu kututia nguvu. Kwa hiyo hata ye mwenyewe tulimpa hii taarifa, kwa kweli katika mapokezi ya taarifa nzito kama hii, tegemeo ni kwamba mtoto kwanza anaweza asiamini nini ambacho kimetokea, na tulitegemea kwamba katika kuamini au kutokuamini kuna mambo mengi ambayo yanaweza kujitokeza, na hasa katika afya yake ambayo katika muonekano wa nje tatizo la kiafya halijatokea, lakini katika saikolojia ya kawaida tunaamini kwamba bado hajakuwa vizuri. Na ndio maana tunaenda na hili swala polepole na tunazidi basi kulichukulia katika hali ya namna hiyo.
Aha. Na swala la kuto kumwambia kule shuleni, mlianza na walimu au wao wenyewe ndio walitoa hii idea kwamba subirini amalize mitihani?
Tunashukuru shule ambayo alikuwa anasoma shule ya inayomilikiwa na Kanisa Katoliki, inaitwa shule ya Mtakatifu Mama Teresa wa Kalikuta, iko Same. Kwa baada ya hili tatizo tu, mawasiliano ya shule na hayako mawasiliano moja kwa moja kati ya mwanafunzi na wazazi. Ni mawasiliano lazima yanapitia yako katika utatu, kwa maana kwamba yanatoka kwa mzazi yanaenda shule, shule ndio kwa walimu, kwa walimu ndio anatafuta mtoto anazungumza na mzazi. Kwa hiyo tulivyoongea na shule basi wakaamua kwamba hii taarifa mtoto asipate, na sisi tulikuwa tumependekeza hivyo, na wakaamua kukata mawasiliano yote kati ya wazazi wa watoto wa ile shule katika kipindi chote hiki na shule kiujumla. Kwa hiyo mawasiliano yote yalikuwa yanaishia kwa wazazi, kwa walimu wa shule. Yeah.
Ana sasa hivi anakadiriwa kuwa na umri gani? Na ana miaka 16.
Ana miaka 16. Yeah.
Kwenye kuzaliwa kwao walikuwa wangapi?
Kwenye kuzaliwa kwao walikuwa watoto wanne. Yeah. Walikuwa watoto wanne, kwa hiyo watatu wote wamepotea, wa kike wawili, wa kiume mmoja, amebakia Ana peke yake.
Aha, kati yao nani alikuwa mkubwa zaidi?
Ana ni mkubwa, ndio mtoto mkubwa wa kwanza wa hii nyumba.
Na kwenye Tumeona video nyingi kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo watu wameguswa walikuwa wakishare. Alikuwa wakati anaweka mashada pale alikuwa analia analalamika, kwa mimi nimekuwa sababu ya, alikuwa anamtaja Sinika mdogo wake wa kiume nafikiri. Kuna sehemu walikuwa wamepishana kidogo au ni nini ilikuwa?
Hapana. Unajua katika familia nyingi na tamaduni nyingi za Kiafrika na hasa wa Tanzania, tunaamini watoto wa kiume wanaozaliwa ndani ya nyumba ndio wanaoendeleza familia. Na Ana katika watoto wanne, watoto watatu walikuwa ni wa kike na wa kiume ni mmoja. Kwa bahati mbaya huyu wa kiume ni miongoni mwa watoto waliokufa. Na ndio maana katika hali ya kawaida basi akajikuta ana majonzi kwamba mtu ambaye alitegemea angeweza kuendeleza hii familia ambaye ni mtoto wa kiume ambaye ni marehemu anaitwa Andrew, basi naye amefariki.
Na alikuwa na miaka mingapi?
Andrew alikuwa na umri wa miaka 5. Yeah. Na katika majonzi naomba hili mliweke wazi. Katika majonzi mtu anaweza akasema chochote kinachomtoka kulingana na hali alionayo.
Kweli.
Sasa watu wasichukulie hii kama ni sehemu ya kufanya biashara au ni sehemu ya kupata kiki. Yeah. Wao wanaona kama ni sehemu ya kupata kiki, lakini sisi wenzao tuko kwenye majonzi na tunaumia. Na wale wanaofikiria kuchukua hii kama ni sehemu ya kupata kiki, naomba tafadhali wasiendelee, kwa sababu wanazidi kututesa sisi kisaikolojia. Lakini mtoto pia akikaa ndani akishika simu anakutana na vitu vya namna hii vinazidi kumtesa mtoto pia kisaikolojia.
Kwa familia haijapendezwa na watu kushare zile video au maisha.
Sio kwamba kwanza ni unapo share zile video zinatufanya kutukumbusha majonzi tena yale yale tunayorudi nyuma. Yes. Zinatukumbusha majonzi ambayo yanaturudisha nyuma. Kwa hiyo nyie hata kama waandishi wa habari kuna vitu ambavyo lazima mvione kitu gani ambacho naweza nikashare, na ninaposhare, je, ungekuwa wewe kinasharewa kwa ajili yako ungejisikiaje? Kwa hiyo kama familia bado wanatukumbusha majonzi na kuturudisha nyuma kuzidi kuumia katika hilo.
Na vitamuumiza zaidi yeye mwenyewe akiwa.
Na yeye mwenyewe mtoto vinamtesa, vinamuumiza mtoto. Sio tu mtoto, kama mimi mtu mzima vinaniumiza, mtoto ambaye sasa ndo kaguswa anaona vile vitu vinafanyika na alikuwa analia hivi, anajisikiaje?
Aha. Turudi nyuma.
Kwa hiyo nafikiri hapo nyie kama waandishi wa habari mtakiwa mtumie saikolojia na hata uchaguzi wa maneno ya kutumia katika jambo kama hili.
Sawa. Na tukirudi nyuma kidogo, siku ya safari ilikuwaje? Mliagana vipi hapa? Dereva alikuwa nani? Kitu kama hicho.
Siku ya safari kwa maana ya kwamba kuelekea
Ya nani wakati wanaenda kwenye mahafali sasa, siku ya
kilichotokea, baba anafanya kazi, alikuwa anafanya kazi halmashauri ya wilaya ya Chalinze. Alikuwa ni mtumishi pale na wa serikali, na aliomba kwa sababu mke wake na watoto walikuwa wako hapa nyumbani, kwa alimuomba mama aje na watoto pale ili waungane waelekee safarini.
wa serikali.
Na wakati wakiwa safarini wanaelekea, waliondoka na gari yao binafsi. Na wakati wako njiani, walipofika maeneo ya Kabuku wakaambiwa barabara imefungwa kutokana na wingi wa maji. Kwa hiyo waliamua kugairi kurudi nyumbani. Na walipofika Mkata, basi wakaambiwa kuna njia nyingine ambayo tunaweza tukapita. Lakini alipofika Mkata, bahati nzuri au kwa bahati mbaya, alikutana na rafiki yake ambaye alikuwa na gari aina ya Toyota Vox. Kwa hiyo wakaamua kubadilisha gari ya kwake, akawa ameiacha. Inasemekana hatujaipata hiyo gari mpaka sasa hizi, lakini gari ya marehemu inasemekana aliiacha Mkata kwenye ofisi mojawapo. Na baada ya kufika baada ya hapo ikabidi wabadilishe gari, wabadilishe usafiri, kwa hiyo wakaingia kwenye hiyo Vox ambao walipita mpaka Handeni kama kawaida, lakini wakiwa karibu kilomita 35 kuelekea Korogwe ndo wakakutana pia kuna sehemu nyingine ambako maji yanapita juu ya daraja na umauti ukawakuta hapo. Wote watu walikuwepo kwenye hiyo gari wote walifariki, wakiwepo familia yangu walikuwa watu watano ambao ni baba yangu mdogo, mama yangu mdogo na watoto watatu. Lakini pia inasemekana pia kulikuwa kuna watu sita ambao walikuwa nao wanaenda kutoa mahali maeneo ya Arusha ambao walikuwa jumla walikuwa 11. Na taarifa hii mkuu wa wilaya wakati anaitoa anasema sasa wamefikia 11 katika ile gari ambayo ilikuwepo, lakini wale wenzetu walishatambulika mapema, kwa hiyo sisi tulishindwa kwenda kufuata mili. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi ya safari jinsi ilivyotokea.
Sawa. Na baba alikuwa na umri gani?
Alikuwa ni mtu mzima, alikuwa na zaidi ya miaka 40.
Zaidi ya miaka 40. Na ndo alikuwa dereva mpaka wakati huo? Alikuwa.
Hapana, dereva alikuwa mtu mwingine.
Aha. Sawa. Sina la kumalizia.
Ndio hivyo tulikuwa.